Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Yaqulu Allah azza wa jalla, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Alhamdulillah, ndugu zangu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Allah ametufisha akatufufua tena kwake yeye tutarudi. Tunamshukuru kwa neema ya Uislamu na tunamshukuru kutujalia kusali alfajiri kwa wakati wake. Kama imamu alivyosema, sitozungumza muda mrefu kwa sababu najua wakati kama huu ni wakati watu kuleta adhkari, kusoma Qur'an, kwenda shughuli mbalimbali, kwa sababu Allah alishatupa ruksa, anatuambia fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, sala ikiisha endeni katika ardhi utafute fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mada ambayo inazungumzia kwa ufupi nasema thalathatu umurin sababun salahati al-ummati al-islamiyya, mambo matatu ni sababu ya kutengea, ni sababu ya kurekebika umma wa Kiislamu. Mambo madogo sana, mambo matatu, mambo mengi lakini matatu ndio sababu ya huu umma kutengea. Sababu ya kwanza Allah ametuambia katika Qur'an, anatuambia wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin, anatuambia at-tadhkir. Sababu ya kwanza huu umma utengee ni watu kukumbushana. Kukumbushwa, anakumbusha yule aliyeghafilika, si ambaye hajui. Ndio Allah akatuambia wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Mfano, umeadhiniwa kutoka nyumbani ukaja msikitini, leo ulikumbusha watu wa nyumbani, jamani, swala swala swala, watoto, mke, wasichana, haya mkeni mtawadhe mswali. Je, tuliwakumbusha? Hiyo inaitwa kukumbusha. Kila mtu anajua ni wajibu juu yake kufanya ibada, kusali, kuvaa hijabu. Naona ndugu zangu Waislamu, tukikumbushana huu umma utaendelea. Na kuna the best, njia bora kabisa ya kukumbushana. Kukumbushana ni aina nyingi. Hata mauti tunaambiwa ni kukumbushwa. Mtu sahiba yako akifa, unajua wewe ulikuwa sahiba yangu, tuko pamoja, leo shatuacha hivi, hata mimi siku moja nitatoka ulimwenguni. Wanasema the best way, njia nzuri sana ya kukumbusha ni ile njia ya individual, njia ya mtu mmoja. Una rafiki yako au mtu anakuheshimu kidogo, unaona ameteteleka mambo ya dini, unamfuata hata kama hotelini mtakunywa chai, kamwambia ndugu yangu, mbona naona siku hizi hata ibada hutaki, mbona naona hivi. Mkiwa wawili kukumbushana ni rahisi. Unajua hii ya msikiti, labda baada ya magharibi kutoa darasa na kutoa mtu salamu alaykum salam, huyo amekimbia. Lakini ukimlenga mtu maalum kumkumbusha katika njia nzuri, basi ni rahisi kukusikiliza. Kukumbushana ndugu zangu Waislamu, huu umma tusingefikia mahali tumefikia isipokuwa tumewaacha kukumbushana. Ndugu zangu Waislamu, unaweza kuta nyumba labda baba peke yake ndio anakuja msikitini anasali, watoto kina mama hawana ibada ya sala. Sasa kama tumefikia hali kama hiyo, hatari kubwa. Katika history, katika Kenya au East Africa, zile sehemu ambazo zilikuwa ndio vitovu vya ilmu ya Kiislamu, sitaki kutaja saa hizi, subhanallah, watu hata ibada wamesahau, drugs zimeingia kwa wingi. Kwa sababu gani? Hatukumbushani. Kukumbushana ni muhimu sana, hata shekhe hukumbushwa. Naona mimi naweza toa mawaidha hapa na hamasa na fujo matusi, lakini kutoka nje na haki unikumbusha, ambia mashallah, shekhe, mawaidha yako mazuri, lakini shekhe umepiga kelele, umetukana sana. Kukumbushana, kila mtu anakumbushwa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tukitaka umma wetu uendelee vizuri, tukumbushane. Hata mimi mwenyewe nikitoka nyumbani fajiri, mahali naishi, nahakikisha nimemwamsha mke wangu, nahakikisha nimeamsha watoto wa kike waswali nyumbani, nahakikisha siwaamshi shule peke yake. Kwa hiyo inshallah, kila mtu akichukua jukumu la kumkumbusha mwenziwe, Tusiwache maustadhi, maimamu na mashekhe peke yake, sisi wenyewe wallahi umma utatengea. Ya pili, ndugu zangu Waislamu, umma huu unatengea bil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Allah anatuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi waumini ni umma bora, wametolewa katika watu, kazi yenu kuamrishana mema na kukatazana mabaya, lakini bilhikmati wal mau'izati hasana, kwa njia ya hikma. Sababu mara nyingine waweza kumkataza mtu mabaya au kuamrisha mtu mema ikawa ni sababu ya vita, ukamkejeli mbele ya watu, ukamtukana, wewe umekuwa tarku swala, wewe umekuwa tapeli, wewe. Sasa ile sasa ni kumkejeli. Au msikitini tukatoa mawaidha tukagonga watu nyundo, yani si mawaidha sasa, mpaka mtu akajua haya mimi nimekusudiwa, akawa mtu anasikiliza yale mawaidha kwa njia ya huzuni kabisa, bil hikma. Kwa hiyo kuamrishana mema na kukatazana mabaya yana hatua, unaona? Kila siku kwa tunaamrishana mema, hasa unaanza wewe mwenyewe kuwa katika njia ya sawa nyumbani polepole. Na mara nyingine sisi tunakosa bahati, watoa mawaidha mazuri kisha nyumbani ambia bwana, watoto wake mwenyewe, mke wake mwenyewe, kazini wake mwenyewe, ndugu zake wenyewe. Kwa hiyo inshallah kuamrishana mema katika njia nzuri inasaidia sana huu umma Islam. Mashallah, kuna mitaa mingine watu wanajaribu. Nishaona mimi mtaa kuna kijana wa Kiislamu alikuwa rasta. Sasa kila muonaye anamwambia shekhe, hii haifai Kiislamu, hakika hivi. Sasa akasema mimi nitahama huu mji. Lakini mwisho mwenyewe alinyoa. Kwa sababu gani? Kila muonaye njiani hampiti. Wewe ni kijana wa Kiislamu, mbona hivi wewe? Sasa kila mtu akichukua hilo jukumu, umemuona msichana wa Kiislamu anakujua, anakuita mjomba, unani, unamwita asalamu alaikum mama, mbona umevaa hivi, mbona hivi na Uislamu, pole pole. Na ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo tukiamrishana mema na kukatazana mabaya, wallahi huu umma utaenea vizuri, utatengea. Sijui kama tunafanya hiyo fikra, ndugu zangu Waislamu. Malindi ilikuwa tunataraji msikiti kama huu ujae mpaka mwisho. Ya tatu, ndugu zangu Waislamu, katika mambo salahatu hadhihi almujtamaa ad-da'watu ila Allah, kufanya da'wa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na da'wa ni aina nyingi, lakini hasa tukitaka da'wa ni ghairi muslimin, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza da'wa yake hakuanza kwa Waislamu, alianza kwa wasiokuwa Waislamu, ndio inaitwa da'wa. Da'wa ndio Allah anakuambia waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani ana maneno bora zaidi kuliko yule ambaye anaita waja wa Allah kwa Allah na yeye akasema mimi pia miongoni mwa Waislamu. Na hii kuwalingania wasiokuwa Waislamu ni kazi si rahisi, inataka pia ujuzi, training, kusoma. Maana ndugu zangu Waislamu, na nimeona au bahthi imefanywa zile sehemu ambazo Waislamu wengi wamezaliwa katika Uislamu hawana haja ya kuwafanyia dawa wasiokuwa Waislamu. Weza kwenda labda hoteli au mahali fulani ukakuta wale waiters si Waislamu, lakini wote wana majina ya Kiislamu. Mwingine anaitwa Khadija, mwingine anaitwa Rehema, mwingine anaitwa nini Nuru, lakini si Waislamu na hatuna habari kuna hawa pia wana haki kuwafanyia dawa, kuelezea nini Uislamu. Japo dawa ina njia nyingi, dawa si ya mdomo peke yake, dawa mpaka tabia inaingia. Tabia, ikiwa Muislamu umefanya bidii, tabia yako njema, unadumu katika ibada, mdomo wako mzuri, ni dawa tosha kabisa. Mtu ni rahisi kukwambia niingie Uislamu. Mimi nina sahiba yangu mmoja ananipa history yake, anaambia babu yake hakuwa Muislamu miaka hiyo ya ukoloni, sijui Kenya ilipata uhuru au bado. Sasa babu yake alikuwa dereva wa bwana mmoja na asili ya Kiarabu, mashallah, lakini huyu bwana alikuwa ameshika dini sana, Anaenda Tanzania, Uganda, wapi. Sasa anasema huyu dereva wake huyu bwana hakumlingania katika Uislamu, lakini alimpenda huyu bwana jinsi alivyoshika dini, huyu tajiri yake. Wakienda na gari mahali, anatoa maji yake, anatawadha, anaweka msala, anasali, iwe isha, iwe alfajiri, iwe dhuhuri. Gari ikiharibika msikitini, msituni, afu si msikitini, msituni, anatoa msala wake anasali. Mpaka siku nyingine babu yao alioeleza yule bwana ameona ndovu, sijui yeye alisali. Yule mzee ndovu anamwambia hawa ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, usiwaogope. Gari imeharibika msitu mkubwa, anasoma adhkari, analala na koroma. Huyu dereva hapati usingizi, anaogopa. Mwisho yeye mwenyewe alimwambia mzee, na mimi nataka hii dini yako, hii dini inaonekana dini nzuri sana. Akamsilimisha naye akashika Uislamu, akaoa mwanamke wa Kiislamu. Baba ya rafiki yangu ndo akazaliwa, kisha nao akazaliwa. Sasa huyu dawa yake ilikuwa ya matendo. Huyu bwana ambaye si Muislamu aliathirika na huyu mzee. Na ndugu zangu Waislamu, hii ni dawa ya matendo. Sasa kuna dawa ya maneno, na sisi tukifanya dawa wasiokuwa Waislamu, swali ya kwanza humuuliza, mashallah, ndugu yangu mzuri, habari, ushawahi fikiria siku moja kuwa Muislamu? Mwingine akwambia hey, nishawahi fikiria lakini hakuna mtu aliyeniambia kuhusu Uislamu. Sasa wewe utamueleza Uislamu. Unaona, eh? Mimi katika dawa ninayofanyia katika watu 10 au watano ukiwauliza ushafikiria kuwa Muislamu, mwingine anakwambia nishafikiria sana. Unaona eh? Namuelezea Uislamu ni nini, hasa yule mtu ambaye unamuona yuko karibu, moyo wako umelainika. Na hatari, ndugu zangu Waislamu, nikimalizia, tusipofanya sisi dawa tutafanyiwa sisi. Tusipofanya sisi dawa tutafanyiwa nini? Kufanyiwa sisi. Dawa ya kufanyiwa sisi si lazima eti wewe unafanyiwa na dini fulani. Mazingira fulani ya kutolewa katika akhlaq za Kiislamu, mara advertisement za crusade, mara advertisement za Safaricom, watu wanadansi, mara advertisement za biki, mara yani unatolewa katika yale mazingira ya Kiislamu. Kwa hiyo sisi tusipofanya dawa tutafanyiwa sisi, na ndio maana ukiangalia katika history ya Coast, Coast ndio Uislamu uliingia kwanza katika East Africa, iwe Somalia, iwe Tanzania, iwe Kenya, Uislamu uliingia. Na sisi tulipokuwa wadogo kulikuwa na akhlaqi za Kiislamu, lakini sasa watu wa relax, tukafanyiwa sisi dawa. Leo wallahi, I'm sorry to say, itakuwa hatufikirii sana. Unajiuliza kama Coast Uislamu umeingia kwanza, vipi Mijikenda wengi wawe sio Waislamu? Katika Mijikenda majority Waislamu ni Wadigo peke yake, bali unaweza kusema 99 au 100% ni Waislamu, japo Uislamu wenyewe pia ni wa mtihani mtihani, lakini waliobaki majority sio Waislamu. Hawa tunajiuliza kwa nini? Kwa sababu sisi wachoyo. Mimi mwenyewe nishawahi kwenda mahali kuna waiter, wafanyikazi wa hoteli, nikamsilimisha mmoja, wallahi, zungumzia Uislamu akasilimu. Usilimu, tukamwambia yule anahusika kesha pale, akasema fulani ndio anahusika, mpeleke yule. Tumwelezea huyu bwana mfanyikazi wako amesema, sawa, nimesikia, nimesikia, sawa. Yani kama baada afurahie Abu Haji aseme mashaallah, wewe ndugu yangu katika Uislamu, naona kama kitu cha upuzi tu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusipofanya sisi dawa ya kuelezea watu kalima ya la ilaha illa Allah, naona sitafanyiwa sisi dawa, tutoa bila ambazo simo, ambazo si za Kiislamu. Mtoto wako wangu na wangu atabaki tu jina, anaitwa Abdullah, anaitwa Muhammad, anaitwa Khabisi, lakini hana Uislamu. Kwani vijana wangapi wa Kiislamu utakuta imezaa na mwanamke asiyokuwa Muislamu, au msichana wa Kiislamu amezaa na mwanaume asiyokuwa Muislamu? Naona ni sawa tu, kwa sababu dawa imekosekana. Kwa hiyo inshallah tuna maustadhi hapa, lazima tutafute khutba fulani ya kuwafundisha watu dawa, Watu wasiokuwa Waislamu tuhakikishe huu msikiti ni katika kutembea kwangu niliwahi kuona sehemu za huko bara ulijengwa msikiti, wanaosali walikuwa watano, imamu na vijana wake wakasema, inshallah fanye bidii kufanya dawa, kila mtu amuombe Allah at least kwa mwezi uje na mtu mmoja, tutakuwa tuko 10. Sasa walipoanza dawa Ijumaa, wanajaribu kutembea zile family, jamani, tukaswali kwa Kiislamu. Kwa mwezi wanapata watu 10, 12, 15. Mwaka walipofika msikiti watu wanaswali mpaka nyuma. Kwa hiyo inshallah, nawaomba ndugu zangu, haya mambo matatu namalizia kwa ufupi, muhimu sana. Hata ukiangalia Rasul sallallahu alaihi wasallam alianza peke yake kupewa risala, akapasi kwa mke wake Sayyidatu Khadija, kisha Ali bin Abi Talib ibn Ammi akiwa mdogo, kisha kwa Zaid bin Harith akiwa mtumwa, kisha kwa rafiki yake Abu Bakar. Kisha baada ya hapo ni nini? Abu Bakar akawa volunteer, yani mtu wa kujitolea kwa da'wa, akaenda kwa rafiki zake Uthman, Abdurrahman bin Auf, Talha, Zubair radhiallahu anhum, akawaleta kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam wakasilimu. Kusilimu wao pia wakawa volunteers, yani wajitolea, wakawa pia wanaenda kwa marafiki zao wanasilimu, kidogo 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 kidogo, Uislamu ukaenea Maka. Na sisi pia takikana tuwe volunteers wa Kiislamu. Yale makundi mara nyingi yanakuja msikitini kutoa mihadhara, labda msikiti mwingine watu wa tablighi, wale wanasema ni tadhkiri, wanatukumbusha, lakini dawa hasa ni kwa yule asiyokuwa Muislamu, unamfikishia kalima la ilaha illallah, na ukimfikishia si lazima asilimu. Wama alaina illa albalagh, ni yule mtu kumfikishia ajue katika maisha ameshafikishiwa Uislamu, iwe hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hii kazi inataka subra, kwa sababu unaweza kufikishia mtu Muislamu akatukana, akawa na matusi, fujo, lakini iwe na subra, si tukanane na yeye. Japo sisi kuna baadhi ya mazingira tumechangia watu wengine kuona sisi ni wabaya. Wallahi, jana nilikuwa na kesi moja, sikupenda kusema, karibu nilize. Muislamu amezaa na mwanamke asiyokuwa Muislamu, Muislamu hakuzaliwa kabisa. Sasa wakateta, alizaa naye mtoto wa kike. Huyu mwanamke alikuwa anajaribu kumpa dawa mpaka mtoto amekubali kumpeleka madrasa. Yule bwana anamwambia nini yule mwanamke, unajua wewe usiporudisha mtoto wangu utakupia majini, utakuwa wazimu, ukota takataka. Sasa hebu niambieni ndugu zangu Waislamu, hali kama hiyo, huyu mwanamke atasilimu? Si ataona kwamba kazi ya Waislamu kumbe ni ya majini? Unaona? Akasema sasa, nikaongea naye 2 hours, namuelezea Uislamu ni hivi, Uislamu ni hivi, Uislamu, lakini yeye kwa fikra yake anaona madamu huyu jamaa ni Muislamu amesema atatupia mimi majini, hii dini kumbe wana relationship na majini. Unaona ndugu zangu Waislamu. Sasa lakini hata hivyo hukati tamaa. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah tushikamane na hao mambo matatu ya hapa, kumbushane, tuamrishane mema, kutazana mabaya katika njia, mauidha, vile vile kufikisha dawa kwa wasiokuwa Waislamu. Sasa tunafanya nao biashara, tunafanya kazi, usimlazimishe, lakini mfikishie Uislamu. Wallahi tutaona mujtamaa wetu utakuwa na salaha, utatengea, utakuwa mujtamaa mzuri sana. Haya matatizo ya nini yote atatuondokea kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kwenye kusikiliza mazuri na kupata. Mimi ndugu yenu naitwa Uthman Abdallah Darwesh, inshallah. Barakallahu fikum, salamu alaykum.